Yes, bwana Uchebe, mechi imetamatika kwa goli 5-0. Salamu hizi zinaenda kwa nani?
Maana wewe nakujua pase. Salamu nadhani inafahamika. Mwenye salamu ukishaona gari la Yanga limeshaanza kuwaka, limeshaanza kupiga mtu tano tano, make anayefuata huwa anakuwepo kwenye mfumo. Kama mtakumbuka, tulimpiga hapa KMC goli 5. Tulivyompiga KMC goli 5, kuna mtu akajifanya kwamba mmepiga timu ambayo haijiwezi. Tukamwambia haina shida, upo kwenye foleni na wewe itakufikia. Ilivyomfikia na amwe akafyata mkia. So leo ni salamu za kuelekea Guantanamo Bay, na tunawakaribisha kwamba karibu Guantanamo Bay. Ndio uwanja ambao unatoa mateso ya kila aina, ndio uwanja ambao wanayanga tunakuaga na furaha zaidi kuliko viwanja vyote ambavyo tunacheza. Sasa leo mmeona huyu JKT, lazima tukumbushane kidogo hapa, watu wasije akajisahaulisha. JKT anaongoza ligi leo pale namba 1 ameondolewa na Yanga, tena ameondolewa sio kwa kizembe, tumemuondoa pale kwa goli 5. Yaani anayeongoza ligi, hebu jitafakari, anayeongoza ligi na tena ilishikiliwa sio na mtu ambaye anaokota makopo, sio ilishikiliwa na mtu ambaye anauza bei, anaenda sokoni kuuliza bei za nyanya masarule. Umenielewa? Tumemtoa timu ambayo ni bora, timu ambayo imeleta ushindani, imeonyesha kiwango bora, na leo amekuja ametuheshimu. That's why tumempiga goli 5.
Kusema?
Ametuheshimu. Asingetuheshimu leo angefungwa goli nyingi zaidi ya goli 5, lakini kwa kuwa heshima yake imemfanya afungwe goli 5 tu. So leo jiulize, kama JKT amekula goli 5, ambaye kinara wa ligi, ambaye sio kinara wa ligi atafungwa goli ngapi? Na bado nilisikia tulivyocheza na Namungo akaanza kuzungumza, oh, man of the match alikuwa refa. Haya, leo tuambie man of the match anatakiwa awe nani? Maana tumuondoe Prince Dube Mpumelelo ambaye alikuwa man of the match, watutafutie man of the match mwingine nje ya Prince Dube Mpumelelo. Maana kila siku tukicheza sisi bado hawaamini. Bado hawaamini kwamba Yanga ameshinda. Sasa tuambie Yanga leo, tuwaulize wao, Yanga ameshinda goli ngapi na man of the match anatakiwa awe nani? Maana vinginevyo Yanga sisi tunaona bado mechi yetu sisi tunaenda kuanza ligi Jumapili. Jumapili ndo rasmi mashindano ya NBC Premier League yanaenda kufunguliwa mpaka tucheze na mtani. Na raha ya kucheza na Simba kuna ulaha wake, kuna utamu wake. Unajua hakuna kitu ambacho kinaleta raha katika familia au katika nyumba kama mwanaume chakula ukila kitamu alichopika mke wako. Kwa mimi nategemea Jumapili kwenda kuanza ligi na kuanza ushindi wa ligi kuu, kwa sababu mpenzi wangu anakuwa amenipikia chakula na nimeenjoy. Chakula unachopikiwa na mke wako ni kitamu kuliko chakula anachokupikia mtu yeyote. Hata ukiwa na dada wa kazi ndani, huwezi ukaenjoy chakula kuwa kitamu zaidi ya chakula atakachokupikia mke wako. Kwa hiyo Jumapili tunamkaribisha waifu jikoni atupikie mapishi mazuri. Kama una swali.
Bana Uchebe, tukikumbuka msimu ambao Simba alikula goli 5. Mechi kabla ya goli zile 5 alitangulia JKT na akala na yeye 5. Na msimu huu nao tunaona tena JKT kala 5 na mechi inayofuatia ni ya Simba. Vipi hapa, mna siri gani nyie?
Kodi ni ile ile, unataka tena kodi? Mimi nimekwambia si Jumapili ndio tunaenda kucheza. Na mimi nacheza na kuwa na nani? Mimi baba anakaa sebleni nasubiri chakula, mama watoto anahangaika jikoni anapika, mimi nile. Umenielewa? Kwa wala msiwe na wasiwasi waandishi. Watanzania wote wanapenda michezo. Wasiwe na wasiwasi, ligi inaenda kuanza Jumapili. Jumapili ndio ligi inafunguliwa. Wasianze kusema kwamba oh, Damaro sio Mtanzania. Walikuwa wapi wakati Yanga inaanza msimu? Wengine hao wamecheza, tumecheza nao, hawajalalamikia kwamba Damaro sio Mtanzania. Wewe leo umeona kwako inakufika, unaanza kusema Damaro sio Mtanzania. Hiyo habari sisi hatuhitaji. Tunakuhitaji Jumapili. Masuala ya kuanza kutafuta watu waizungumzie hiyo mechi kwa mabaya, sio kwa mambo wanayojua wao, hatutaki. Tunahitaji yeye aje Jumapili. Umenielewa? Hayo masuala mengine ya kwamba sio Ally Kamwe alianza kutoa taarifa kabla ya mwingine, hizo ni kujitetea. Umenielewa? Na mimi ninavyojua mke wangu hakosi sababu. Umenielewa? Sijui unanisikiliza vizuri. Mke wangu hakosi nini? Akikaa kwa wenzia kula anajitapa. Ila mimi wanamwambia jeuri yako njoo ndani ya nyumba. Mimi na wewe tunazungumzia ndani ya nyumba. Huko nje si hatutaki kuzungumza. Umenielewa? Kwa hiyo Jumapili tunamwalika wife njoo Anipikie mume wake chakula kitamu na mimi nipate kuenjoy. Nisipo enjoy Jumapili nitaenjoy lini? Wewe unategemea. Maana nikishindwa kuenjoy Jumapili mpaka mwezi wa 5 sijui wa 6, umenielewa? Ndio naweza nikaja.
Narudia tarehe 27. Mwezi huu.
Mwezi huu.
Mwezi wa 3 tarehe 27.
Tunarudiana tena? Au asiwe na haraka, utamu ukiwa mfululizo tunaharibu. Umenielewa? Na haiwezi kuwa tarehe 27.
Tarehe 27.
Tarehe 1 nipe utamu. Tarehe 27 tena nipe utamu.
Ratiba inavyosema.
Ngoja. Lazima tuende fungate kwanza. Umenielewa? Yule tutakutana naye mwishoni mwishoni ili tunavyomaliza ligi kama msimu uliopita. Ubingwa wakati mimi nakuwa bingwa nilichukua kwa nani?
Simba.
Umenielewa? Yeye ndo kagonga muhuri Yanga kuwa bingwa. Kwa hiyo anataka kujitetea nini? Yeye ndo umoja mgao tamu. Mimi sasa hivi naomba wanisamee wale wote waliotembea na mke wangu, waliojitapa na mke wangu, naomba wanisamee. Jumapili naenda kurudiana naye.
Jumapili?
Naenda kurudiana naye.
Lakini kafanya usajili dirisha dogo.
Mwenye mali nimerudi. Wewe ngoja kwanza nikwambie. Aya, leo naambiwa Simba hii hapa, JKT hii hapa. Wewe unachagua timu gani?
Mimi. Mimi mzalendo.
Hapa JKT hii hapa.
Mimi mzalendo JKT.
JKT ni timu bora na timu ambayo yenye ushindani. Kwanza mpaka sasa hivi amefungwa yuko nafasi ya pili. Umenielewa? Yeye muulize Jumapili akifungwa anakuwa nafasi ya ngapi? Muulize Jumapili akishinda.
Lakini mbona mnajiamini hivyo?
Nakupa siri sasa. Mechi ya leo hatoboi.
Mechi?
Ya leo hatoboi. Sana cheza Saa 1 na robo hatoboi.
saa 1. Ya Dodoma.
Hatoboi.
Chebe akitoboa?
Nakupa siri hiyo, hatoboi.
Tuwekeane ahadi akitoboa.
Anatoboa kwa nani? Labda atoboe Masikio.
Dodoma.
Ila mbele ya Dodoma Jiji. Kule kila siku analiaga kule. Labda Nibakize yaende wapi na wewe?
bakiza akiba maneno.
Kuna akiba ya maneno ya kusema tutafungua account. Ukweli ndio uliopo ndio huo. Simba leo hatoboi.
Shukrani sana.
Asante.